Wakapata tabu. Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na waliseme neno jema. Kwa hivyo katika mambo mengi ambayo ya kutakasa nyoyo ni kutizama wale ambao wana shida, wana dhiki, ukawaondolea shida kwa kiasi cha uwezo Mwenyezi Mungu aliyokupa. Na wala usiseme watu wote na majumba yao, mimi changu mimi kibanda tu, watu wamejenga na kujenga. Wala usiseme kwa kumtazama mwenye kupanda chombo, angalia na wewe vile vile wa chini yako yupo. La tandhuru ila man huwa fawqakum, msimtazame alio juu yenu. Wandhuru ila man huwa asfala minkum, mwangalieni aliyoko chini. Kwa hakika jambo hilo litapelekea alla tazdari, kwamba msidharau neema za Mwenyezi Mungu nenyewe vile vile. Kama unapanda baiskeli, kuna mtu anakwenda kwa miguu bwana, na hiyo miguu mwingine hana, anakwendea mikono yake, ndivyo alivyoumbwa. Na kwenye mikono hiyo kama hakupata malapa akachomeka kwenye mikono, ni kwamba atakanyaga mikojo na mavi njiani, anakamata kwa mikono. Ndio maisha yake yalivyo. Ukijiona unakwenda kwa miguu, kuna watu miguu ya kuendea hawana. Ukijiona unakula bila kiteweo, basi kuna watu hicho chakula chenyewe hawana. Lazima yuko mtu chini yako amekuzidi. Kila mmoja anayo neema. Sasa neema za Mwenyezi Mungu utazijua na moyo wako utasafika kwa kuangalia watu wa chini. Mwangalie mwenye dhiki. Hebu nenda hospitali siku moja, fanya kawaida ya asubuhi asubuhi, ukisha kuswali kawatembelea wagonjwa kidogo, umuone ambaye hawezi kulala wala kukaa wala kusimama, umuone vile ndivyo anavyoishi. Uje umuone mwingine haja yake ya choo anakiendea tumboni hapa, na katiwa mfuko kwenye tumbo lake hapa, haja yote anakwendea kwenye tumbo lake, anaiona ile pale, harufu yote anampigilia yeye, hawezi kula, hawezi chochote. Hivyo ndivyo alivyo. Hebu nenda mara moja ukamtazame, halafu uje utazame neema ya Mwenyezi Mungu unayo huna. Hapo ulipo ni mzima, una shughuli zako, unakionea ladha chakula. Kuna watu hawawezi kula kwa midomo yao, wametiwa mipira ndani ya pua, ndo hivyo wanavyokula sasa hivi. Halafu mwangalie mwingine mwenye dhiki kadhaa kadhaa. Hapo ndio Mwenyezi Mungu atakukumbusha na wewe neema unayo. Moyo wako umeharibika, unaangalia kwamba umeonewa, una kitu, moyo umeharibika. Usafishe moyo wako, usimsahau Mola wako. Mambo ya kutakasa nyoyo na mambo ya kufisidi nyoyo kwa hakika ni mengi mno, sikuweza kuyamaliza moja kwa moja.